Sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Kwa sasa tukiangazia taarifa kuhusiana na jamii ya Ilchmamus ni kwamba kila kundi la rika katika jamii ya Ilchmamus huwa na mfalme wake. Katika hafla ya kuidhinisha rika hupata wadhifa wa kutekeleza majukumu ya wazee kama vile kuoza wasichana, kupasha tohara wavulana na tamaduni nyinginezo. Ni sharti mfalme huyo anyolewe na kusalia upara kama ishara ya mwanzo mpya kwa rika analoongoza, na wanarika wenzake watafuata sheria hiyo baadaye. Na ili kusheheni itikadi za zamani, wale ambao hawajahalalisha ndoa hawaruhusiwi katika kikao hicho. Mwanahabari wetu Melita Oletengeza anaarifu zaidi.
David Lemegiri ni mfalme wa rika ya Ilkirau katika jamii ya Ilchmamus na aliyeongoza rika kwa takriban muongo mmoja sasa. Hii leo atakuwa akidhihirisha uongozi wake katika hafla ya kipekee Nkiteunoto Olpapit, maana yake kunyolewa nywele.
Hii ni ceremonial ambayo unanyolewa kwa boma, kwa sisi la ng'ombe, na unanyolewa na bibi yako, na huwezi nyolewa na maji, ni maziwa ambayo imebarikiwa. Alafu ndio uoshe kichwa unyolewe, na bibi kabla hajakunyoa lazima akupee ng'ombe ama akunyoe na akupee ng'ombe, kwa sababu ni hatia bibi kukushika kichwa kabla ya mwanaume kabla hujafanyiwa hiyo sherehe ya kunyolewa kichwa.
Kwa taratibu za itikadi na kimila, hafla hiyo hutekelezwa huku Mfalme Daudi akitakiwa kutulia tuli, kwani hapa sio kwa kinyozi wa kawaida na huenda wembe ukateleza. Maana haswa ya sherehe hii ni kuonyesha mwanzo mpya katika kutwikwa majukumu ya wazee kama vile kuoza wasichana, kuwapasha wavulana tohara na vilevile uhuru wa kufanya sherehe nyinginezo za kitamaduni ya jamii ya Ilchmamus. Baada ya Daudi kunyolewa, watafuata wanarika wengine wote takriban 1000.
Process ama ile rite of passage, sisi tukiamini hivyo ni kitu yenye inatusaidia sana, kwa sababu inafanya wale wenye wamepitia wakuwe na ile respect kwa community. Pia wanafunzwa apart from hiyo yenye umeona hapa, kuna ile mawaidha wanapewa pia na wazee.
Ni hatia kubwa kuwa na hafla ya kunyoa nywele kabla ya rais, kwani ndiye ametwikwa uongozi na kwa kila jambo anastahili kuongoza. Mikutano yake vilevile ni muhimu kuliko ya afisini.
Chaguliwa kwa nikuwe viongozi wao ni ile wasee walikaa wakakagua wakafanya utafiti mpaka wakaona ni mimi ndio mwenye nitaweza simamia hii rika.
Nywele za Daudi zinapoanguka, sherehe inafikia upeo wake. Wanarika hushangilia kwa nyimbo na densi za furaha kusherehekea mapambazuko ya enzi mpya. Na huku shughuli hiyo ikiendelea, pembeni wazee wanawasha moto kwa mbinu za jadi, moto ambao utateketea kwa siku 4 mtawalia, la sivyo kutakuweko na majanga, kwani kwao moto ni ishara ya mwendelezo wa tamaduni za jamii. Baada ya hafla hii, wanarika wa Ilkirau watakuwa na hafla za kibinafsi, kunyolewa nywele kwa taratibu sawia. Na iwapo hutanyolewa kitamaduni, hata uongozi katika jamii hupati ng'o. Melita Oletenges, NTV.
Naam, shukran sana Melita kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.